Kwa action.
Sipendi new numbers. Wanaweza kwa watu nilichukua madeni yao. Halo?
Naitwa Ann na kupigia simu kutoka Njoroge Loans.
Kutoka?
Njoroge Loans.
Eh.
Kuhusiana na loan yako ya 2500 unaikumbuka?
2000, nakumbuka niliwakopa.
Okay, sasa ulitukopa pesa na bado muda wako wa kulipa umeshapita na haujatulipa bado. Unasemaje?
Sijawalipa lakini niko na deni yenu ya 2500, si ndio?
Yeah.
Alafu angalia Kenya tuko na deni ya China ya nini billions and billions na nini hatujawalipa na hawajai nikumbusha. Sasa situni siwache kila mtu ako na deni ya China ya 70,000. Si niwalipe, nilipe China kwanza alafu ndio niwalipe juu yenu ni kitoko.
Mr. Victor, sikiza.
Eh.
Hii loan tulikupatia ikusaidie, sawa?
Eh.
Na uhakika kabisa kabisa hiyo loan ilikusaidia kabisa, lakini sasa hii hutaki kutulipa. Hii ni pesa ya wenyewe bana.
Sikia Njoroge Loans mulinipea ilinisaidia, uko sure aje ilinisaidia. Kwanza nakumbuka venye nilikopa 2500 kwenu nilipet na ilikunywa maji, so haikunisaidia, mtawalipa aje sasa?
Sasa Victor, kwenye ulipeleka pesa hiyo si shida yetu. Shida yetu ni ulipe pesa ya wenyewe. Hiyo ni pesa ya wenyewe bana.
Ndiyo ni pesa yenu. Sikizeni Njoroge Loans, sikieni. Hata mimi sikuwa nataka pesa, nikaona nini advert yenu kwa TV at mnapeana loans. So unaona nyi wenyewe ndio mlinitafuta tu.
Ah, ongea tu vibaya na ni pesa ya wenyewe. Tutakutafuta tubebe kila kitu juu ya 2500.
Na nyinyi ndio mlinitafuta. Mi nilikuwa nimewaambia ninataka pesa. Anja nikate, huyu ni ujinga.
Wow.
Ah, mi hata wakinipigia simu kesho nitawaambia nitareceive na niseme mwenye mnapigia simu alikufa jana. Ya watu wa loan pia wanasumbua kila saa. Ai.